Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Right, karibu sana ndani ya Moz Public TV, sehemu pekee ambapo tunakupa taarifa za kweli, headline na uchambuzi, lakini pia mambo tofauti tofauti ambayo yanaendelea kwenye jamii yetu ya Nyarugusu Camp. Hii hapa ni Moz Public TV, mimi naitwa Mtu na Nusu. Subscribe, share, like na ucomment ili kwamba taarifa zetu zikufikie kwa wakati. Niko na director Boaz kwenye kamera. Bwana, leo tunaangazia swala la Trending Nyarugusu kutangaza rasmi swala la wasanii kujiandikisha, amini kujisajili ili waweze kuwa nomini kwenye vipengele vyao. Na utakumbuka mwaka jana walikuwa na tuzo ambazo walizitoa mwezi wa 12 tarehe kama 28 hivi, kulikuwa kuna ugawaji ama utoaji wa tuzo, na Trending Nyarugusu ndo imekuwa ni tuzo kubwa sana kwa Nyarugusu. So wametangaza hiyo kupitia ukurasa wao wa Facebook na Instagram, wakiwajulisha wapenzi ambao wapo ndani ya Nyarugusu, lakini pia wale ambao wako nje au nchi ya tatu, kwa maana kwamba diaspora, kuja kujumuika pamoja. Naposema diaspora namaanisha kwamba watu ambao wanapatikana Marekani, Canada, Australia, Sweden, Ufaransa na sehemu nyingine, ili mradi tu uwe na historia au uwe mtu ambaye tayari uishaishi Nyarugusu Camp. So iko hivyo. Hiyo ni taarifa njema sana kwa watu wote, wanamuziki, wasanii, lakini pia watu wanaofanya mambo tofauti tofauti. Lakini wametangaza hivyo bila kuwajuza watu kwamba tarehe fulani tunakwenda kuwa na vipengele fulani ambavyo vinakwenda kufanyika kwenye tuzo zao za Trending Nyarugusu Award ambazo zinakwenda kufanyika hivi Disemba mwaka huu hapa hivi punde. So hii ni fursa kwa wadau wa muziki, mashabiki, lakini pia wanasanaa wa Nyarugusu kutoa maoni ya kile kitu ambacho wanaona kabisa kinafaa. Wanatamani kuona vipengele vipi au vipengele gani kwenye tuzo za Trending Nyarugusu Trending Award, kwa sababu mwaka jana kumekuwa na malalamiko mengi ambayo watu wamesema na tumekuwa tukiyasikia kupitia mitandao ya kijamii hasa TikTok, Instagram. Kumekuwa na watu wameweza walitoa mwaka jana ambao ilikuwa ni 2024, lakini iko hivyo. So kama wewe ni mwanasanaa, msanii, mchoraji, director wa video, producer wa audio, unakaribishwa sana. Na uzuri ni kwamba wenyewe wanasema kwamba hawajabagua, na wanakuambia lengo la kuweka kipengele cha msanii bora msanii wa diaspora ambaye atatoka Marekani, Canada, Australia, Sweden na sehemu nyingine. Wanasema kwamba lengo ni kutaka kuwajuza au kuijuza dunia itambue kwamba Nyarugusu kuna vipaji vikubwa sana ambavyo viko hapa. Umesikia? So iko hivyo, lakini pia nadhani utakuwa ni mtu ambaye umeshakutana na posti hizi na unawajua wasanii wako wa Nyarugusu, unawajua wote ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana kupitia platform zao. Tunahitaji tupate maoni yako hapo chini sehemu ya comment ili uweze kutuambia je, wametangaza mapema Nyarugusu Trending kwenye swala la wasanii kujisajili ama wako sahihi? Lakini pia wewe ni msanii gani ambaye ni msanii wako pendwa ambaye unamkubali sana? Kuna Follow Bugatti, kuna Deki Really, kuna Nyagomani, kuna Kizoboy Obio. Wote ni wasanii ambao wanapatikana ndani ya Nyarugusu na wote sasa hivi ni wa moto sana. Mimi niite Mtu na Nusu, niko na director Boaz. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.